Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyillah Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tupo katika hafla kimsingi imesimamishwa na kuwekwa kwa lengo la kutaja na kukumbuka mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kiasi watu wameacha vitanda, wameacha usingizi kwa lengo la kusikia kinachozungumzwa na sifa na wasfu unaotolewa juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ningeomba hadhira kidogo tunyamaze, samahanini, ningeomba, sitaki kuzungumza kutoka kwenye moyo wangu, na kizungumza kile ambacho qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, na kauli yake ya wajuu, na wala hakuna kauli ya mwingine ipasayo kuwa juu yake. Niwie radhi nitakawakwaza kwenye hilo. Tunyamaze kidogo kwa muda dakika kadhaa tusikilizane. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe ambaye amekuja kuweka nuktatul fasila au mstari tokea dunia iumbwe juu ya historia kabla ya kuja kwake na baada ya kuja kwake. Katika ulimwengu hakupatapo kutokea na wala hatotokea mfano wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa namna yoyote tutakavyojaribu kujiigiza naye, hakuna atakayekuja mfano wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imeanza kuandikwa historia yake kabla hajazaliwa. Hakuna kiumbe katika sisi ambaye amepata kuandikwa historia yake kabla ya kuzaliwa kwa kadri ya thamani yoyote vile utakayokuwa nayo. Lakini wanachuoni wetu wametusajilia historia na matukio na habari zake kabla ya kuzaliwa. Sembuse baada ya kuzaliwa, toka siku ya mwanzo mpaka siku yake amefariki, matukio yake yote yameorodheshwa na yapo kwenye vitabu. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mfano wake na hatokuja mfano wake. Lakini pia amekuja na Uislamu. Zimetangulia sheria nyingi, watu wanasema zimekuja dini nyingi, lakini kimsingi dini iliyokuja ni dini moja tu, au kuumbwa mpaka dunia itasimama, dini ni moja tu. Kumetokea utofauti wa sheria baina ya zama na zama, lakini dini ni moja. Kuna sheria ya Nabii Allah Isa alayhi salam, kuna sheria ya Nabii Allah Musa alayhi salam, zinatofautiana baina ya zama na zama, lakini sheria ya mwisho na kubwa ni sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo Qur'an ukisoma kimsingi ndani yake imekusanya sheria ya Musa, sheria ya Isa, sheria ya Daudi, sheria ya mitume yote waliopita. Bali wewe huwezi kuwa ni Muislamu sahihi, lazima ukubali na ukiri sheria zote zilizokuja tokea Adamu alayhi salam mpaka hitimisho lake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia wallahi hakuna mfano wa Muhammad, na kimsingi huruhusiwi kuapia isipokuwa kwa jina lililotukufu. Huruhusiwi kuapia kwa jina la mama yako au baba yako, hata rais wa nchi. Unaapia kwa jina wallahi thumma wallahi thumma wallahi, wallahi wa billahi wa tallahi.
Kwa sababu jina la Allah ndio jina tukufu, hakuna jina jingine litakalokuja baada yake. Lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe katika Qur'ani tukisoma, anayo khiari, huenda akaapia kwenye jambo lolote analolitaka. Hakuna jina maalum, kwa sababu ilo maana ya utukufu ni jina la kwake yeye, na hakuna jina jingine litakalokuja utukufu baada yake. Kwa sababu hiyo huweza akaapia kwa jina lolote lile litakalo. Qur'ani ukisoma, ameapia katika viapo tofauti na sehemu tofauti. Ameapia kwa kusema walfajri, ameapa kwa nyakati za alfajiri. Akasema wallaili, ameapa katika zakati wa usiku. Akasema wal asri, na akaapa katika zama kiujumla. Na unapozungumza zama unakusanya sekunde, dakika, wiki, mwezi, mwaka na karne. Hiyo ndo zama. Wal asri, kana kwamba imekuja kukusanya aina yote na aina zote za viapo vilivyopo katika Qur'ani juu ya zama. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani sehemu nyingi katika viapo vyake ametumia kuapia juu ya zama? Kama tulivyosema mwanzo, sisi haturuhusiwi kuapa isipokuwa kwa jina la utukufu, bali Mungu akiapa hicho anachokiapia ni kitu kitukufu, hakuna mfano wake. Kwa maana nyingine, zama ni jambo muhimu sana katika maisha ya binadamu bisifatin amma, lakini bisifatin khasa, zama na wakati kuanzia sekunde mpaka kufikia karne ni kitu muhimu mno katika maisha ya kila Muislamu. Na ukisoma Qur'ani ukiangalia vizuri, hakupatapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapia kwa jambo lolote linalohusiana na mwanadamu, Allahumma isipokuwa kauli yake kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, la amruka innahum la fi sakaratihim yamahun. Na pia aiwa hayatika, na kuwapia kuhusiana na zama yako ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kwa umri wako, umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotangulia kuapa kuhusu zama katika sehemu tofauti, amekuja hapa bisifatin khasa, anaapia kupitia zama na kipindi cha alichoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna mtume yoyote wala kiumbe chochote ambaye ameapiwa katika Qur'ani isipokuwa jina la Mtume Muhammad na zama zake. Nini siri ya zama mpaka Allah akaamua kuapia kupitia zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni maarufu mtume wetu Muhammad ameishi miaka 63 takriban, miaka 63. Wanachuoni wamegawanya maisha yake katika namna mbili: al-asru ma qabla an-nubuwa wal-asru ma ba'da an-nubuwa, kipindi kabla cha utume na kipindi cha baada ya utume. Kipindi cha kabla ya utume ni miaka 40 ameishi akiwa hana wahi, akiwa ameshushiwa, hakuwa na wathika maalum ya mwongozo wa kimaisha ambao alitakiwa aishi nao. Lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa ni maarufu kwake baina ya jamii yote aliyomfahamu yeye, baina ya makafiri, baina ya maadui na marafiki, wote walimfahamu kwa sifa moja kubwa, innahu as-sadiqul amin. Mtume Muhammad alikuwa ni mkweli muaminifu. Kama kuna jambo la zama kaapia katika vigawanyo viwili vya zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kigawanyo cha kwanza miaka 40 Mtume alithibitisha katika umma wa ulimwengu, mpaka maadui walizungumza kwamba huyu ni mkweli mwaminifu. Bali pamoja kuwa walimpiga vita, lakini ilithibiti wao walitoa mali zao na kwenda kuziweka kwake yeye wahifadhiwe mali zao kwa sababu ya ukweli wake na uaminifu wake. Hapo kuna mambo mengi na mapana ya kuyazungumza, sitaki kugusa katika sehemu hiyo. Nachotaka kuangalia ni miaka 23 baada ya kupatiwa utume. Miaka 23 ndo kama mtume. Katika zama hizi ya maajabu, na ukiyasoma katika historia ndipo wahi ulipoanza, Miaka 23 ilipoisha ndio kipindi chake kimeisha. Baada ya hapo akafariki, na mpaka sasa hivi dunia inaendelea kumtaja. Kipindi hichi ni kipindi ambacho amekuja kufanikisha kutengeneza utofauti wa historia ya kabla kuja kwake na baada ya kuja kwake. Kupitia kipindi hichi tunafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa miongoni mwa biashara alizozifanya ni kuchunga kondoo. Alikuwa ni mchunga kondoo, na inasomeshwa hii katika kasira za madrasa. Alikuwa ni mchunga kondoo, jambo ambalo katika zama za hivi sasa biashara hiyo, kazi hiyo kwa mjini imeondoka hapa, anafananizwa ni kana kwamba vile labda muuza kahawa hivi, ni biashara ambayo ni kidhalili dhalili. Alikuwa ni mtu dhalili kimaisha, ukimwangalia kwa mujibu wa macho yetu sisi tunavyoangalia. Alikuja hapa na benzi au V8 ya ilikuwa tumfananizi na muuza kahawa, ni lofa. Lakini ilipopinduka miaka 40, miaka 23 aliyoishi, amefanikiwa kuionyesha dunia kwamba hakuna kiumbe kitachokuja mfano wake. Ameweza kuja na guidance, uongofu, ameweza kuja na sheria, kukupitia sheria hiyo mpaka kiama kitasimama. Sheria zote zimefutika na hazipo, lakini mpaka kiama kitasimama sheria yake itabakia kwa ipo hai, mwongozo wake utabakia kuwa upo hai, na mfumo wake wa maisha alioanzisha utabakia uko hai. Hakuna mfumo wowote utakaokuja baada yake kuja kubadilisha mfumo huo wa maisha ambao yeye kauanzisha. La amruka innahum la fi sakratihim yamahun. Allah na pia kuhusu umri wake katika kipindi cha miaka 23 tu kayafanya hayo. Lakini huyo aliyekuwa tunafananiza kwa sasa ni sawa na muuza kahawa, katika kipindi cha miaka 23 ameweza kuanzisha dola iliyoweza kuhukumu ulimwengu takriban miaka 800 mashariki na magharibi, kuanzia Aljaziratul Arabia mpaka Andalus Spain. Ameanzisha dola huyu mtu aliyekuwa ni muuza kahawa, kwa fikra aliyokuja nayo, nidhamu aliyoitengeneza, wanafunzi alioanza nao ni malofa wakina Abdullah ibn Mas'ud. Hakuwahi kufika hata chuo kikuu, hakuwa na digirii hata mmoja katika wao, lakini kwa muongozo na fikra alizoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aliweza kuwa ni mwalimu bora ya kukilea kizazi kwa kuanza katika Darul Arqam al-Arqam, nyumba ya mtu mmoja fakiri tu, wakijificha humo, wakitengeneza fikra zao na msimamo wao. Kuanzia hapo wakatoka katika Darul Arqam wakaweza kuutawala ulimwengu mzima. Ni kwa sababu gani Mungu anaapia kuhusu umri wake? Natija ya maajabu yaliyofanyika ndani ya miaka 23. Baada ya hapo amefariki. Tokea kipindi hicho mpaka leo, sisi hapa katika mtaa huu tunataja mazazi ya Mtume Muhammad, hatukupata kumuona, hatumjui hata alivyo, imeishia tu kusoma sira yake na mwenendo wake. Basi tunakusanyika na kuacha usingizi na kukutana sehemu kama hii, na tukisema kabisa kwa kudai kwa tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali hata yeye siku moja alizungumza kuambia masahaba, wadidtu law raaitu ikhwani, laiti ningepata nafasi ya kuwaona ndugu zangu. Wakamuuliza masahaba, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, hivi sisi sio ndugu zako? Akamwambia bala, hapana, nyinyi sio ndugu zangu, antum ashabi, nyinyi ni marafiki zangu na masahiba wangu. Bali ikhwani alladhina lam ya'tu ba'd, ndugu zangu ni wale ambao bado hawajaja, watakuwa tayari kupoteza usiku wao na kuacha vitanda na kukaa sehemu na kukesha kulitaja jina langu na kunikumbuka na kunitukuza. Hawa ndio ndugu zangu. Anatamani laiti angepata fursa ya kutuona. Ya Rabbi, tujalie sisi tuwe miongoni mwa watu ambao waliozungumza kama Mtume Muhammad anatamani waona. Mtu huyu katika kipindi cha miaka 23 kutokea kuwa ni mchunga mbuzi mpaka kuja kusimamisha dola, mpaka sasa hivi Europe yote inaumiza akili, huyu Muhammad alikuwa nani? Who is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa mabadiliko aliyofanya, fikra aliyokuja nayo, watu wamesimama chini ya misingi hiyo mpaka sasa. Naye ndio kigezo chetu. Tuna nafasi ya kujiuliza, wewe na mimi, katika maisha yako, mtaa wako ulipo, unatajwa kwa lipi? Unazungumzwa kwa lipi? Je, una umaarufu wa kiasi gani?
Je, hata hapo Mikumi unafahamika? Na kama unafahamika kwa lipi? Kwa kiburi na jeuri? Unafahamika kwa lipi? Yeye ukiuliza kuhusu khuluqi zake unaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, alikuwa juu ya tabia njema. Lakini kama kuna mtu katika sisi atakuwa ni maarufu, basi utaambiwa na yule kiburi hakuna mfano wake, jeuri mfano wake hakuna. Ambao tunadai sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammadin. Jalia Rabbi sisi tuwe ni kweli ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu ameapia kupitia miaka 23 aliyoishi. Tunajifunza nini sisi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia miaka 23? Nchi yetu imeingia katika masimanzi hivi karibuni, tukuondokewa kwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi rahimahullah. Mungu amrehemu, amsamehe madhambi yake pale alipokosea, yale mazuri aliyofanya yahuishe yawe ni makubwa, awe sababu kaburi lake liwe miongoni mwa viwanja peponi insha Allah. Kwa kupitia yeye na kilichomkuta kila mmoja katika sisi na mitaa yetu, haya yanatukuta. Kufariki hakuhitaji au uwepo wa kufa hatuhitaji kutoa dalili kwamba kufa kupo, kila mmoja kafiwa. Ili linajulisha nini nafasi ya wakati katika maisha yetu. Innahu anfasu ma yamlikuhu almuslim, hakuna kitu chenye thamani zaidi ambacho anakimiliki Muislamu kama wakati wake. Fahuwa tawilun wa qasirun ma'an, wakati ni mrefu na ni mfupi kwa wakati mmoja. Vitu vyote katika ulimwengu havina dhidi, yani huwezi ukawa umesimama alafu umekaa, isipokuwa wakati. Kuna muda unakuwa mrefu na kuna muda unakuwa mfupi. Saa moja ya maradhi ni mwaka, mwaka mmoja wa furaha ni sekunde. Ni thabiti lilivyo, si ndivyo? Saa moja ya maradhi ni mwaka. Ukiwa unaumwa umekamatwa vibaya katika kipindi cha saa moja, unaweza kuona ni kama mwaka wakati huo, lakini mwaka mmoja wa kipindi cha bahbuha na furaha ni kana kwamba sekunde tu. La amruka innahum la fi sakaratihim ya'mahun. Mungu anaapia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na umri wako wewe Mtume. Sisi tuna jambo la kujifunza kutoka katika maisha ya Mtume Muhammad na umri wake ule alioishi. Miaka 23 kaweza kuleta utofauti katika ulimwengu baina tokea dunia iumbwe na mpaka itaishia. Miaka 23 tu katika umri wako wa miaka 50, 60, 20, 40, umefanya nini mpaka sasa? Unatajwa kwa lipi? Una jambo gani katika mabadiliko umelifanya katika jamii yako ya Kiislamu? Unasifika kwa fitna, migogoro, magombano, kutoelewana, kutoshirikiana, kutopendana. Haya ndiyo mambo ambayo kayatengeneza na kayahuisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu kwa sasa hatupo hivyo, tumegawanywa kimsingi wa kivyama. Haya ni matatizo makubwa ambayo tunayo. Yule CCM, huyu kafu, huyu ICT, hatukai pamoja, tushirikiane kwa sababu ya chama tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika kipindi cha miaka 23 alitoa fundisho akasema, mwaka jana nilizungumza na nilirejea tena leo. Alielezea kabila la Ash'ariyin akasema, innal ash'ariyin idha armalu ila al-ghazwi jama'u fi ma kana ma'ahum min at-ta'ami fi thawbin wahidin thumma iqtasamuhu fima bainahum bisawiya fahum minni wa ana minhum. Anasema Ash'ariyin hawa, kabila hili wanapokutwa na matatizo ya njaa katika maisha yao, basi ili kabila hukutana wote uwanjani kama tulivyokaa sisi. Kila mmoja akaamrishwa katika familia yake, toa chakula ulichokuwa nacho ndani. Kama una kilo 500 ya mchele weka hapa, una kilo 5 weka hapa, una kilo 2 weka hapa, una robo kilo weka hapa. Alafu kilo zote hizo zinawekwa sehemu moja, wanachukuliwa watu wa kabila wote, wanagawanywa sawa sawa kwa mujibu wa kilo zilizopatikana. Jambo zito sana, na ndilo ambalo alianzisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwe una kilo 500 uitoe uwanjani, alafu unamwona mwenzio na kilo 5 unaitoa pale, alafu mnakuja kugawanya, mwisho wake unajikuta una kilo 3. Kila mmoja katika nyinyi mnakusanyika hapo na kilo 3 3, na ulikuwa na kilo 500, alafu ukaridhia. Mtume akashia kwa kusema fahum minni wa ana minhum, Hawa wanaofanya hayo ni mimi katika mimi na mimi ni katika wao. Chama tu kinatugawanya. Alichokizungumza Mheshimiwa Diwani, kuna jambo la kuashiria namna ya fikra za watu. Swala la Uislamu na dini halipo. Mtu anahukumu tu kauli ya juu kamchukulia na mhukumu vingine mpaka akafikia kusema utakaponihukumu shauri yako nihukumu, lakini mimi msimamo wangu utabakia hivi. Ni matatizo ya kimsingi, tumeshindwa kufahamu maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha miaka 23 aliishi vipi, kayatengeneza yepi, kawezaje kutengeneza umma utakaoendelea kubaki mpaka kiyama. Tuko wapi sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Uko wapi ushirikiano walioanzisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Walishirikiana wakiwa wachache wakafanikiwa kuitawala ulimwengu. Sisi tuko malaki kwa mamilioni, hatuna uwezo wa kufanya jambo lolote la kimaendeleo. Vipi tujiite sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nitumie fursa hii kuwaasi ndugu zangu tuliohudhuria hapa kama wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutumie kwa kuangalia miaka 23 ya Mtume. Ili jambo linatufunza kwamba katika wakati wake hakuwa na wakati wa mchezo. Wakati wake ulikuwa ni jambo la thamani sana, aliutumia katika mambo yenye faida tu. Mambo yasiyo na faida hayana nafasi. Tunagawanywa kivyama, tunagawanywa kwa mpira, Simba na Yanga, basi magomvi, hatuelewani kwa sababu ya Simba na Yanga, tunatukanana, tunatengana, tumeachwa kabisa na mambo ya msingi yale. Tunakuja kukamatwa na mambo ya faraiyati ambayo hana thamana na wala hayabaki, hayakusaidii chochote, la yusmin wala yughni min juu. Hatusemi usifuate, ala, hapana, tusemi hivyo. Inakuwaje tunafikia tunagombana, tuzungumze, tushirikiane tena kwa ajili ya mambo kama haya? Haya awaridhi yanapita, haya masuala ya uongozi yanapita. Turudi katika umoja wetu wa Uislamu. Chama chochote uwapo, timu yoyote uwapo, likija katika swala la dini tushirikiane pamoja, tukamatane, tupendane na tuamizane. Haya ndio mafundisho aliyotuachia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama ukuhudhuria shughuli hii kwa sababu fulani yupo pale wa chama fulani, una tatizo, umeshindwa kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au kama upo katika shughuli hii unasema wewe ni mamlaka ya shughuli hii kwa ajili ya chama fulani, wewe una matatizo, umeshindwa kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana yanawauma watu haya mambo, lakini ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhaqqul mur afdalu alfa marratin min alwahmi almurih, ukweli wenye kuuma ni bora mara 1000 kuliko uongo wenye kuliwaza. Natija ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, qulil haqqa walau kana murra, zungumza ukweli hata kama unauma. Nipende kutumia fursa hii na usiku huu katika wakati huu kwa mashehe waliopo na ndugu zangu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwakumbusha juu ya umri wetu na thamani yake. Kila sekunde ambayo unaipumua, hilo ni jukumu na Mungu atakuja kukuuliza unaitumiaje, unaihuisha vipi, unaieneza vipi, kwa kibri, jeuri, kujiona. Haya utafeli. Sivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kufanikiwa kuikamata dunia na kuiongoza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.